That marred KCPE examinations has left parents and the candidates in a state of confusion, even as the image of the Examinations Council KNEC is tainted. In Kakamega, a candidate received her results reading 358 marks, but after appealing, the results were rectified within 48 hours and now reads 409 marks. As Alan Ochanda reports, KNEC has been called upon to up its game as the mistakes could cost learners dearly in their academic journeys.
Though late, Mukangu Hope Academy Fraternity in Shinyalu, Kakamega County could not hold back their joy and broke into celebrations after receiving the results of their top pupil Prudence Shalimba, who initially had her results wrongly captured. On Thursday last week, Prudence received 358 marks as her KCPE results. It broke her and appealed immediately. 48 hours later, her Kiswahili marks were amended from 36 to 87, bringing her final marks to 409, moving from the initial position 3 to the top position.
Siku ya kurelease tulikuwa tunakula, so waka download results. Babangu hakukuwa na furaha kwa uso. Tukamuuliza nini mbaya, akatuita akatuambia tumepata results but ziko na shida. So akatuonyesha ni 358 na sikukuwa na furaha juu Kiswahili nilikuwa na 36, which was D. Sasa sikufurahia sana juu hiyo si marks yangu. Kwanza nilikuwa napata hiyo 36 kwa insha pekee. So sikukuwa na furahi, nilianza kulia, hata sikutaka kusikia kitu yoyote. Sasa vile wameappeal jana, nilikuwa nimeenda kanisa, nikarudi nikapata results, wame correct na Kiswahili nimepata 87 A plain. Nilifurahia sana, which yenye ilinipea 409 all together.
Joy written all over their faces, given the school's index 1 star was almost dimmed, and she can now be sure her academic dreams will materialize.
Vile nilikuwa nimepata 358, nilikuwa namba 3 kwa shule. Wa kwanza alikuwa na 387, wa pili 378 na mimi nikakuwa watatu na 358. Na sikuwahi kuwa namba 3. Tangu nianze class 8 nilikuwa naongoza. Sasa nilishangaa, but vile wame correct nimekuja nimepata 409 yenye nimeongoza shule yetu. Dream school yangu ni Kenya High.
Waziri alipokuwa akitangaza matokeo haya nilikuwa hospitalini, nilikuwa nimelazwa kwa ajili ya ugonjwa, na nilipopata matokeo kwamba amepata 358 nilikuwa na huzuni nyingi sana, hata nafikiri ugonjwa ulizidi siku hiyo. Kwa hivyo wakati ambapo tuliweza kulaunch a complaint na matokeo yakarekebishwa, nikawa mwingi wa furaha na hata nikaweza kupata nguvu na nafuu.
KNEC was last week called out over the glaring mistakes that affected thousands of candidates. Some candidates received results of sign language, yet they never sat for the exam. Some schools had suspicious similar results in specific subjects, raising questions on the credibility of the exercise, even as the exam council insists it was above board.
Walikuwa wamesema wata release mtihani wiki hii, yani walisema next week, sisi tungangojea next week. The following day tunasikia wana release, ndio tukapata hiyo makosa, na nikagundua kwamba sio Hope Academy peke yake, shule nyingi zilikuwa na hiyo shida. They have all the time, wachunguze, waangalie vizuri, wafanye proofreading ndio wa release, wasifanye tu haraka hivyo, kwa sababu imeleta picha mbaya sana kwa KNEC.
This year's cohort was the last of the 844 system as the country fully transitions to the CBC system. Alan Ochanda, KTN News.
Still in the education sector, the Kenya National Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, wants the Kenya National Examinations Council to reconsider its decision to suspend CRE.